Mlango. Fungua mlango. Ile picha inayoenda kule ni nani? Wewe mtoto una tabia mbaya siku hizi wewe. Ndo kisa kila nikikusema wewe hutaki kunielewa. Wewe mtoto umekuwa malaya saa hizi wewe. Umeshakuwa wewe. Mbona uelewe mtoto wewe? Nakwambia uhamie kwa baba yako, mimi sikuwezi. Au shangazi yako. Mtoto ushakuwa malaya saa hizi. Mtoto mdogo hujakuwa, bado tu unapendekeza mambo ya umalaya. Nakwambia kuanzia leo mimi sio mama yako. Mtafute mama yako atakayemsikia wewe. Pumbavu wewe, mjinga wewe. Lione hilo.
Shoga yangu. Leo nimechoka, nimejilazimisha tu hata hivyo kwenda kisimani.
Nini tena umetoka nini?
Nilikuwa nafanya kazi pale nyumbani. Yaani mama leo kanikumalia. Nimefanya kazi mwanzo mwisho. Ambe eti leo hakuna kuzurura. Lazima unisaidie kazi za nyumbani.
Basi mama na mtihani. Mi leo mama aka. Kwanza ndo kunituma kwenyewe huku nilikwenda tu mimi mwenyewe, nimetaka tu mimi mwenyewe kuja kuchota maji. Na akinizingua tu tunazinguana.
Nilitaka nishangae. Ah, wewe, yule ni mama yako. Yule ndo wa kwanza kuliona jua kabla yako. Hata kama akikuzingua vipi, kuwa mpole mwana mwenzangu akikosea. Mimi mwenzio huko mtaani nakuwa kichefuchefu ila kwa mamangu. Anakuwa mpole, yule ndo mama akinipa lazi. Mimi utamu nitauonea wapi? Wakati nitakuwa nishakuwa chizi. Sasa subiri nikuombea. Leo sinaenda kwa bwana wangu shoga yangu. Yaani leo naruka viwanja.
Kushukuru mimi wa kwangu ameshatoka. Sijui atarudi lini.
Pole mwenzangu, utakana upwilu. Mimi shoga yangu leo ndio naenda kutoa. Si unajua mambo yangu yale. Na nikirudi nitakupa umbea.
Nakujua kabisa.
Nikirudi nitakupa umbea kama unavyonifahamu mwenyewe. Ndio maana bwana kanikubali hatari. Yaani hii ya leo acha tu. Ya leo imekuwa kubwa kuliko. Mwenyewe amelala hapo amejisahau kabisa. Uwe.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Za nyumbani.
Safi.
Habari za kisimani?
Nzuri.
Salama tu.
Ai, shoga yangu mimi naona.
Sawa, utapiga story baadaye.
Hai.
Uhui, nimechoka vibaya.
Afu wewe kwa kujidekeza wewe. Kuchoka vibaya kisimani hapo tu na maji haya. Afu saa zote si mkifanya nini?
Basi unajua maji yenyewe foleni ya kuogea.
Na ukiwa na huyu rafiki yako Yaani mambo yenu yanafanana fanana ya kijinga jinga tu.
Mama unataka kuanza na wewe.
Haya, beba maji hapo ndani.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu kabisa.
Ah, sasa.
Salama.
Dada, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Ah, asante. Sema nini dada? Ah, naomba kuuliza kidogo.
Bila sababu.
Namuuliza mama yangu. Anaitwa Fatiza. Sio mfahamu?
Wala sifahamu.
Sawa, sema nimebahatika kuibeba picha yake hapo.
Wala sifahamu, labda niulize mume wangu. Labda yeye anaweza akanijua.
Sasa nadhani itakuwa njema zaidi.
Mume wangu. Mume wangu Kongolo.
Na mke wangu.
Njoo kwanza.
Kuna nini?
Njoo kwanza nje hapo.
Kuna nini? Nililala, si unajua uchovu. Kijana sasa hivi?
Fresh bwana, inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Karibu sana.
Ah.
Karibu kabisa.
Huyu mgeni anamuulizia mama yake anaitwa Fatiza. Ila kaiba picha yake. Wewe mwenzangu unamjua?
Fatiza? Kijana unatokea wapi?
Ah, mimi natokea Dar es Salaam.
Huyo Fatiza ni nani yako?
Huyo ni mama yangu mzazi.
Mama yako mzazi?
Eh, na mama yangu mzazi, na kwa maelezo baada ya kuwa naonekana naishi na mjomba ndo akanipa maelezo na akanipa hiyo picha nije niulize hapa kijijini.
Sawa, mama yako. Lakini mbona anaonekana mdogo sana?
Kama unamfahamu blaza, naomba tu nielekeze basi, hamna shida. Hapa mpiga kwenye enzi ya usichana wake.
Oh.
Eh.
Na umeelekezwa yuko hapa kijijini?
Anaishi kwenye huo mji.
Mimi sijawahi kumuona. Au mwenzangu ushawahi kumuona?
Mimi simjui na sijawahi kumuona. Ila inaonekana umetoka safari ndefu sana. Vipi, labda umekula? Maana unaonekana ni safari umeianza tangia asubuhi.
Karibu ukae kwanza. Karibu hapa tukae kwanza. Pumzike kwanza, maana umechoka.
Naomba tukae kwanza ili tupate mawili matatu. Unajua maelezo mafupi hayawezi yakasaidia chochote. Kijijini hapa hivi ukiachana na huyu mama yako, kuna ndugu yako mwingine ambaye labda unafahamiana naye?
Sasa kusema kweli, hamna mtu mwingine ambaye anafahamiana naye zaidi ya huyu mama yangu. Na hapo mpaka sasa hivi kama sijampata na sijui nitakuwa mgeni wa nani hapa kijijini.
Pole sana. Najua ndio changamoto za maisha.
Na inaonekana mama yako amekuacha ukiwa na umri mdogo sana.
Yeye ameniacha wakati niko shari kabisa, umri wa miaka kama 3.
Mke wangu,
Be.
unajua muda huu umeenda sana.
Naona.
Kama unavyoona usiku ushaanza kuingia. Kwa hiyo unaonaje tukimpa hifadhi alale kwa siku ya leo, japokuwa wewe mwenyewe unaelewa hapa kijijini sheria zake. Ila ombi langu kama mke wangu ni kuomba kitu kimoja. Tunaomba tumsaidie, huyu ni kijana mwenzetu. Ajihifadhi kwa siku ya leo. Kesho asubuhi Mungu akijalia, mimi nitaamka naye kwa mwenyekiti.
Ah, hilo halina shida. Karibu.
Ah, asante, nitashukuru sana.
Usiwaze, utampata tu.
Kijana,
Naam.
kwa mwenyekiti wetu ni mbali sana.
Basi hebu nipelekee begi.
Basi sawa mke wangu. Ina maana kiasi kwamba uwezekano wa kupeleka kwa mwenyekiti ulikuwepo, ila ni mbali mno. Mimi kuanzia sasa hivi hifadhi umepata, utalala, utakula, utaoga, jisikie uko nyumbani.
Nitashukuru sana Baza kwa msaada wako. Maana ishavurugwa, hata la kufanya silijui, lakini kutokana na hilo nitamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa msaada wako.
Mimi ni Msukuma. Nikikwambia entondo tuipune dilo mwa mwenyekiti ili akakudebe